Nchi hii itajengwa na vijana. Sasa vijana bila nidhamu ya muda, muda wako kuanzia asubuhi mpaka jioni umefanya nini kwa ajili ya familia yako, lakini kwa ajili ya nchi yako, au unaishia kulalamika tu? Sasa ukilalamika tu tunakuuliza wewe kuanzia saa 1 mpaka saa 12 umefanya nini? Unasema time is money, na muda haukusubiri. Tumia muda wako kesho na kesho kutwa, hata kama unaondoka duniani unaacha alama. Sasa unaacha alama gani? Unaacha alama kwenye social media? Kwa kweli mimi nafikiri kuna jambo la msingi hapo. Niliona Diamond wamemcriticize, lakini alichosema ni sahihi. Mimi nimekuwa balozi Zimbabwe, alichosema ni sahihi. Ukienda wa Zimbabwe, wa Tanzania wenzangu wanafanya kazi. Ukimpa mtu gardener kuanzia saa 1 mpaka saa 10 ni gardening tu, mpaka umwambie bana nenda kapumzike. Lakini sisi umpe mtu kazi kibarua, dakika 2-3 umeshamuona mnaita kusepa, ameshasepa. Sasa hatuwezi kuishi kwa kusepa, hatuwezi, maendeleo hawezi kuja kwa kusepa. Utasepa mpaka lini? Au muda mwingi anapiga debe. Hebu niambie, kijana anapiga debe kuanzia asubuhi, oya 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 oya. Sasa utaendelea hivyo? Unafika umri wangu kama mzee Sirro bado unavaa na unasema oya oya kweli? Ni lazima maisha, lazima uandae maisha wewe mwenyewe, ili kesho na kesho kutwa uache familia yako vizuri, na kesho ukiondoka duniani unaacha alama kwa Tanzania. Utawachia alama kwa Tanzania kitu gani sasa, kwamba nilipita hii dunia kwa kuingia tu kwenye social media? Naomba kuwasilisha.